Tumeanza kazi za ujenzi hapa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023. Matarajio yetu ilikuwa tumalize tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale hatukuweza kumaliza. Na mpaka sasa kama mnavyoona tuendelea na hatua za umaliziaji. Matarajio yetu ni kumaliza mradi huu tarehe 30 mwezi wa 11 huu mwaka 2023. Katika pesa hiyo tuliyopokea milioni 584 tumeshatumia shilingi milioni 451 laki 7 na 80 na shilingi 28, na pesa iliyobakia kwenye akaunti mpaka sasa ni milioni 132 na laki 5. Mradi wetu ulihusisha nguvu za wananchi. Wananchi walivuta maji kwa gharama ya laki 6. Nafikiri yale maji ndio tumetumia katika kujengea hapa. Kwa hiyo tunapongeza sana wananchi, tunashukuruni sana. Lakini pia waliweka vifusi kwenye majengo, lakini pia walileta mchanga tilipu 3.
Naomba niwapongezeni sana watu wa Bulangwa kwa kazi kubwa sana mnazozifanya za kujiletea maendeleo. Na sisi moto wetu Bukombe, hata kama tunaletewa fedha na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Bukombe tulishajipangia kwamba na sisi tutashiriki ili tuweze kwanza kuonyesha kwamba mradi huu ni wa kwetu, lakini tuhakikishe kwamba mradi wetu unaisha kwa 100%. Hatutaki kuwa na miradi ambayo inaisha nusu nusu. Tunataka kila kitu ambacho kimewekwa kwenye mikataba ya ujenzi lazima tukikamilishe kwa 100%. Na haya tumeyafanya katika maeneo mbalimbali ya miradi yetu. Hapa leo tumekuja kuangalia kazi kubwa ambayo imefanyika ya ujenzi wa shule yetu mpya ya sekondari ya kisasa zaidi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Shule ya sekondari hii ambayo ina kila kitu, tukishamaliza hapa ina kila kitu kinachotakiwa kwenye shule yetu isipokuwa labda nyumba zile za walimu. Lakini kwa namna ya pekee ushiriki wenu ambao kwa sasa unaonyesha kwamba mna milioni karibu 4 mmekwisha changia nyinyi wananchi, sisi tuna uhakika kwamba mradi huu utakamilika kwa 100%. Na nyinyi mmesikia hapo, mpaka sasa hivi bado kuna milioni karibu 100 pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Sasa inawezekana hizo fedha ni kwa ajili vile vile ya malipo baadhi ya mafundi, lakini nimethibitishiwa kabisa kwamba vifaa karibu vyote viko site. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kujenga historia wana Bukombe kwamba mradi mkubwa wa namna hii wa milioni karibu 584 sisi wana Bukombe tunaukamilisha, lakini tunabakisha fedha change. Hilo ni jambo kwa kweli la kujipongeza. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona kimsingi na kutupa fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali. Hapa pembeni tu hapa mnaona kuna mradi mkubwa wa VETA ambao vile vile utaendelea kusaidia kuleta stadi mpya za vijana wetu ambao watakao kuwa wanamaliza masomo ya kidato cha 4 na kuwa na chuo cha kati kinachoweza wanafunzi hawa kupata stadi za maisha za kwenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kujiletea maisha yao kiuchumi. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tunaenda sasa, mradi huu tumeelekeza na nimepita kila eneo, mafundi tumeshawaelekeza, wameongezwa siku 15 baada ya changamoto za awali ambazo zilikuwepo za mfumo na kadhalika wa kifedha. Sasa hivi tumeshakubaliana nao, hizo siku 15 ndio za mwisho. Mwishoni mwa mwezi huu tunataka tukabidhiwa haya majengo yakiwa yamekamilika.